Season and Christmas is just around the corner. Mi naitwa Lisa Grayson na hii ni Now You Know kutoka Mwananchi Digital. Okay, Christmas ni sherehe ambayo inafahamika na kusherekewa duniani kote. Nchi tofauti tofauti zina namna zao wenyewe wanavyosherekea Christmas. Kwa mfano hapa Tanzania au Afrika kwa ujumla, mara nyingi huwa tunamkesha usiku kabla wa Christmas na asubuhi ya Christmas tunaenda kanisani. Siku nzima ya Christmas huwa inakuwa na nyimbo nyingi sana, tunakutana na watu tunaowapenda, mostly family, friends, lakini pia close neighbors. Kwa nchi nyingi sana za Afrika ikiwemo pia Nigeria and Tanzania, Christmas huwa ni muda wa kufurahi na ndugu, kama wako mbali like vijijini huwa tunaenda kuwatembelea, kama ni bibi, babu, shangazi na kadhalika. Lakini umeshawahi kujiuliza kwamba nchi zingine huwa zinasherekeaje sherehe hii ya kimataifa Christmas? Stay with me upate kufahamu. Je, unajua kwamba sio nchi zote duniani zinasherekea Christmas tarehe 25? Well, that's true. Ethiopia na Egypt inafata kalenda ya Julian na wao Christmas yao ni tarehe 7 January. Kama ni mpenzi wa hii sherehe, basi ulishawahi kuona miti ya Christmas. Huwa ni mizuri sana, mirefu ya kijani na huwa inapambwa na vitu vizuri sana like bells, right? Sashes na kadhalika. Lakini huko nchini Ukraine wao wana namna yao wenyewe wanayopamba miti yao. Sasa nchini Ukraine wao wanapamba mti wao kwa kutumia utando wa buibui, spider webs. Yikes. Of course huwa sio utando wenyewe wa buibui, lakini inakuwa like fake ones. Sasa tamaduni hii ilianza zamani sana. Kulikuwa kuna story, right, kwamba kulikuwa kuna familia ambayo ilikuwa maskini sana. Katika kipindi hichi cha Christmas, wao walishindwa kununua vitu vizuri like bells and sashes na nyota kwa ajili kupamba mti wao. Kwa hiyo walikuwa na huzuni sana, wakaamua kulala the night before Christmas. Usiku walivyokuwa wamelala, walikuwa na majonzi sana moyoni. Buibui ambao walikuwepo wakasikia majonzi yao na kuamua wao wapambe huo mti wenyewe. Asubuhi walivyoamka walikuta utando wa buibui all over the tree, kama vile mtu aliondoka muda mrefu sana akarudi to the house baada ya miaka mingi sana. Ulikuwa umetapakaa kwenye mti mzima, lakini sekunde chache baada ya kuziona tu hizo tando zilibadilika zikageuka kuwa dhahabu. Nchi ya pili ni Wales iliyopo Europe. Sasa tamaduni hii ukikutana nayo, kama wewe sio mwenyeji wa Wales, unaweza ukakimbia, ukakimbia urudi ulipotoka. Hasa nchini humu wana tamaduni ifikapo Christmas, watu tofauti tofauti wanavaa vazi jeupe wakijifunika, wanashikilia fuvu la farasi kwa kutumia mti na kuzunguka nyumba kwa nyumba wakiwa wanaimba na kurap pia. Okay, it's kind of funny, lakini I say kama hufahamu sasa hizi ndo traditions zao, unaweza ukaogopa sana and you're like kinatokea nini? Lakini wenyeji wa Wales Europe wao wanachukulia kama tamaduni ni ya muda mrefu na yenye kupokelewa kwa mikono yote miwili. Watu hao huwa wanakaribishwa ndani ili wapumzike, wapate vinywaji, chakula na kadhalika. Unaweza ukajiuliza kama ni kitu cha kutisha hivi, kwa nini wanaendelea nacho mpaka leo? Well, tradition hii inasemekana kuleta good luck, yani bahati nzuri. Kwa hiyo kama akipita kwenye nyumba yako, utakuwa na bahati nzuri for the rest of the year. Ya tatu ni Krampus huko huko Europe. Tamaduni hii inapatikana sana maeneo ya Austria, Germany, lakini pia na Czech Republic. Tunamfahamu Father Christmas au zaidi kama Santa Claus au Saint Nick. Sasa Germany wao hawana Saint Claus peke yake, lakini pia wana jini anayeitwa Krampus. Krampus huyu ni nusu pepo, nusu mbuzi. Yikes. Anafahamika zaidi kama the Christmas Devil au shetani wa Christmas. Stori yake ni kwamba anatembea nyumba kwa nyumba akizunguka na mijeledi ili awachape watoto ambao walikuwa wabaya au wenye tabia mbaya kwa mwaka huo. Kama anavyotembea Father Christmas nyumba hadi nyumba kwa watoto ambao walikuwa wazuri, wana tabia nzuri all year ili kuwapa zawadi, basi Krampus ndo the opposite. Yeye anapita kutoa adhabu for the rest of the year. Tukilinganisha na tamaduni za kwetu ambapo huwa watu wengi wanaenda nyumbani kwa ajili ya Christmas na huwa ni muda wa kukaa na wale uwapendao, mara nyingi familia, lakini pia na marafiki wa karibu. Unaonaje hizi tamaduni za nchi zingine? Na je, unajua tamaduni zingine za ajabu za Christmas kipindi hicho ambazo zimeishi mpaka leo? Mi naitwa Lisa Grayson. Please let me know on the comments down below. Hii ni Mwananchi Digital and I will see you tomorrow.